Asanteni sana wanahabari, tunaendelea na sehemu ya mwisho ya mkutano wetu kuelekea mchezo namba 160 wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Young Africans Sports Club na wageni wao Ihefu Sports Club ambao wametoka kuzungumza hapa punde. Na moja kwa moja mimi sasa nipeleke kipaza sauti hiki kwake Cedric Kaze, kocha msaidizi wa Young Africans Sports Club, atueleze namna ambavyo wamejiandaa kwenda kuwavaa wageni wao. Karibu sana Kaze, zungumza na wadau wa ligi kuu ya NBC.
Asante sana. Kwanza naomba msamaha kwa kuchelewa. Imetokana na sababu zenye ziko nje ya uwezo wetu, lakini pia tulitaka kuomba msamaha kwanza ku show respect kwa ligi, bodi ya ligi na nyie waandishi wa habari wenyewe mnafanya kila jitihada kwa kusema mfikishe habari kwenye ulimwengu wa soka. Asante sana. Tukienda kwenye mechi ya kesho, tunajua kama ni mechi yenye itakuwa na ushindani mkubwa. Tunaamini kama tunaenda kukutana na timu yenye iko different na timu yenye ilicheza mzunguko wa kwanza, kwa kuona kama tunajua kama wameingiza maingizo mengi mapya kwenye kikosi chao. Sasa tunaamini kama kesho itakuwa ni mechi ya ushindani. Tumejiandaa vizuri, hata hatujapata muda mrefu sana wa kujiandaa, lakini tunaamini kama tuko kwenye njia nzuri ya kujiandaa, na tunaamini kama kwenye hizi mechi zenye zimebaki, kwa kusema tu ligi imalizike, kila pointi itakuwa muhimu sana. Ndio maana tunaamini kama pointi tatu za kesho, mchezo wa kesho utakuwa mchezo mgumu, lakini tunaamini kama tutajitahidi na tutafanya kila jitihada tukuwe na performance nzuri kwa kusema tutafute hizo pointi tatu za kesho.
Asante coach Cedric Kaze, kwa niaba ya wanahabari sisi tumeshakusamehe na karibu sasa tuendelee kuzungumzia mchezo wa kesho. Nakaribisha maswali kwake Cedric Kaze. Swali la kwanza. Swali la kwanza tafadhali. Yes, karibu.
Mwalimu, mchezo wa awali kule Mbarali mliweza kupoteza katika magoli 2-1. Wapi mlikwama kuhakikisha kwamba mnapatengeneza kupata ushindi kwenye mchezo wa kesho?
Nadhani kama ile mechi ni kweli ni mechi yenye tumepoteza, lakini naamini kama mazingira ya kesho yatakuwa mazingira tofauti. Ile mechi imekuja katika wiki ya mechi tatu, safari, mechi mingi zenye zimekuwa, mchoko wa wachezaji, lakini tunaamini kama kesho physically tuko vizuri, mentally tuko vizuri pia. Tunaamini kama mazingira yako tofauti kwa ile mechi ya mwanzo. Sasa kwa hiyo tunaamini kama performance ya kwetu kesho itakuwa nzuri kuliko ile ya ile siku. Juu ile siku hatukupoteza juu, naweza sema kama hata performance ya kwetu haikukuwa nzuri ile mechi. Sasa kwa hiyo tunaamini kama kesho tutakuwa na performance nzuri, na njoo tunaamini kama itatutuma tutafute hizo pointi tatu za kesho.
Asante coach Kaze. Karibisha swali la pili kwake. Yes, karibu.
Coach, kuna wachezaji wote ama mchezaji yoyote utamkosa katika mchezo wa kesho?
Kuna wachezaji wenye watakosekana kwenye mechi ya kesho kutoka reason tofauti, ni Yannick Bangala, ni Aziz Ki na Morrison.
Swali la tatu.
Na sorry, Aziz Ki, Bangala, Morrison, Msheri alikuwa amerudi mazoezini lakini akaumia tena, na Zawadi Mauya mwenye amepata injury wakati tuko Mapinduzi. Au ndio wachezaji watakosekana kesho.
Asante coach. Swali la tatu kwake. Swali la tatu, yes, karibu.
Wapenzi wa Yanga sasa pia wanatamani kuiona timu yao ikicheza vyema ndani.
Vipi kwa wale wachezaji waliosajiliwa watajumuika na timu kesho?
So far Mdhathir tunaamini kama atakuwa na wenzake, amefanya mazoezi hii wiki yote. Kennedy tunasubiri kuona form ya kwake iko aje. Hajafanya mazoezi, lakini tunaamini kama leo tutamuassess katika mazoezi ya leo ya mwisho, tuangalie kama anaweza kajumuika na wenzake katika mechi ya kesho.
Asante coach kwa majibu mazuri. Swali la nne kwake Cedric Kaze. Mwalimu, kuna namna yote ile matokeo yenu ya duru la kwanza yanaweza yakawa na athari kiufundi kuelekea mchezo wa kesho?
Kuna nimeshasema kama ile mechi ilikuwa ni mechi ni mazingira tofauti, ni mechi kesho itakuwa ni mechi tofauti. Lakini kitu chenye tumesisitiza kwa wachezaji, kesho tunaenda kucheza mechi ya ligi. Tuko kileleni, pointi 6 mbele ya mwenye anafuata. Hicho ndio kitu kikubwa tunapaswa kubaki kwenye mind za kwetu. Tusiendi tukawaza vitu vingine, ase ule mwenye tunaenda kucheza ametufunga mechi ya kwanza, njoo ame stop unbeaten, sasa kesho tuna revenge, inabidi tumfunge goli 7 10 kwa kusema tumuoneshe kama sisi tuko hivi na hivi. Hapana, tujue math iko easy simple, twende tutafute pointi 3 juu tubaki na ile advance yenye tunayo. Hicho ndio kitu muhimu cha kwanza chenye kiko, na tunaamini kama mazingira ya kesho wachezaji wanajua umuhimu, na ndio maana leo tumekuja na nahodha wa timu kwa kusema tuoneshe pia uzito wenye tunatilia mechi ya kesho. Ni hizi mechi za duru ya pili zina muhimu kubwa sana, na hicho kitu ndio kitu chenye tunapasha kubeba kichwani katika mechi ya kesho.
Sawa, nazungumza kwa niaba ya wanazi ama wale mashabiki wa kulialia wa ligi kuu ya NBC. Tunafahamu mmejiandaa vema kwa lengo la kwenda kupata alama tatu kwenye mchezo wa kesho, lakini bila shaka mnakumbuka kwamba sisi tumeimisi ligi kuu ya NBC hapa Dar es Salaam, hasa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutoeni hofu kwamba kesho tutakapofika pale uwanjani tutakutana na ile burudani ambayo tumeimisi kwa kipindi kirefu.
Ningedhani kila siku tukienda kucheza uwanjani timu yetu, sisi kitu tunaamini kama kwa kusema mtu ashinde, inabidi kwanza acheze vizuri. Na ndio maana kila wakati nikitoa interview sikwambii kama kesho naenda kutafuta pointi 3, hapana. Nakwambia kesho natamani kupata performance nzuri, afu hiyo performance nzuri njoo itani tuma napata pointi 3. Kesho tunaamini kama mpira wenye tunacheza ni ule ule, tuko focus na sisi pia tumemisi kucheza mbele ya mashabiki wa kwetu. Tumemaliza mwaka tunacheza mechi ya away. Sasa ni wakati wa kukutana tena na mashabiki wa kwetu, na hiyo tunaitilia uzito mkubwa juu tunajua umuhimu wao, na ndio maana na sisi tunajiandaa kila siku kwa kusema tuwapatie burudani nzuri.
Wanazi wenzangu, tumeshatolewa hofu.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Chimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli. Tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, Yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.